Dada, jina lako nani?
Kwa jina ninaitwa Maria Joseph kutoka Kimara.
Kutoka wapi? Kimara. Maria, ulikuwa na mateso gani?
Mimi nilikuwa nasumbuliwa na vidonda kwa muda wa miaka 15, lakini kwa leo kilichonileta mahali hapa nilikuwa ni uvimbe. Jana nilikuwa tumbo limejaa mpaka huko juu, nikawa naambiaje watoto wangu kesho itabidi nikafanye nini, nikapige ultrasound niangalie uvimbe umekuwaje, maana napata shida sana. Lakini kabla hapo, kuanzia mwaka jana nilikuwa nakuangalia sana kwenye YouTube. Mpaka watoto wakawa wananiambia, "Yaani wewe mama ukiweka bando Robert, Robert Karagwe, Robert Karagwe. Yaani hauna mtumishi mwingine ni Robert." Nikamwambia namuelewa mahubiri yake ninayaelewa. Ndio maana namsikiliza.
Yes. Yes.
Sasa jana yani kama ghafla tu watoto wanawasha TV hivi Channel 10 na kuona, akasema Mungu wangu, ukanielekeza na kituo cha kushuka. Nikasema sawa, wewe Mungu, mi Robert lazima nikamuone live, sio ya kumuona kwenye YouTube.
Ndio. Amen.
Kwa hiyo nilipoamka asubuhi mimi nikanywa chai, nimekuja hapa yani saa 7 niko hapa nakuta mabinti wanafanya usafi.
Uko hapa.
Kwanza nilikaa pale nje nikasema hata siwashtui, ngoja kwanza niwaache. Baadaye nikaona niwaongeleshe, wakaniambia mama karibu. Kwa kweli mabinti walikuwa ni wakarimu, wakanigea kiti nikakaa nje. Nikamwambia mabinti natamani hata niwasaidie hata kufanya usafi lakini sipo vizuri. Anambia mama haina haja, wewe kaa tu hapo. Kwa hiyo nikakaa, na nilipoingia hapa kwa kweli nilivyokuja sio na nitakavyorudi nyumbani kwangu. Namshukuru Mungu wa mahali hapa.
Ukashangaa amen. Ukashangaa uvimbe?
Yaani nilikuwa siwezi kufanya hivi wala kufanya hivi. Lakini nashangaa baada ya maombi kwanza, kuanzia ile maombi yale kabla ya ibada nilianza kupokea kitu.
Ya maombi tu.
Kwanza nilikuwa nasikia mara moto unawaka huku, mara nasikia maumivu, yani kama ile hofu fulani hivi ilinitoa, lakini nikamwambia Mungu mimi hapa sitoki mpaka nimuone mchungaji Robert. Na mimi anapotendewa watu wengine niliowaona jana, na mimi nataka nitendewe nirudi wa tofauti.
Yes. Sikiliza imani hizo. Aliona Channel 10 jana, leo yuko hapa. Tuwaambie na wengine jamani, angalieni Channel 10 Jumanne saa 2, Alhamisi saa 8:30 mchana, Jumanne saa 2 usiku. Mtawaponya. Kama huyo asingeangalia angeendelea miaka nenda miaka rudi. Dada nani umesema? Mariam. Leo tumeonana uso kwa macho.
Uso kwa macho.
Unayo furaha.
Nayo furaha na amani mpaka mwanangu nikampigia simu, nikamwambia je, Atanasi, mimi nishafika kanisani nimekaa hapa nje. Ananiambia mbona mama mapema? Nikamwambia mimi nataka nimuone huyo Mungu anayewatendea wenzangu na mimi leo nirudi nikiwa mzima.
Yes.
Kama leo mimi leo nitalala usingizi mzuri. Kwa sababu nilikuwa nikilala sina amani, ni mtu wa kuumwa umwa.
Yes, yes.
Unaona, lakini leo nina amani kwa kweli, namshukuru Mungu.
Kwa muda gani umeteseka?
Kwa upande wa vidonda na miaka 15, vidonda nani huo uvimbe na mwaka wa 7, kwa sababu niligundulika kipindi nina mimba ya mtoto wangu wa mwisho.
I say. Sikiliza, mateso ya miaka 10, 7, hakuna maji, hakuna mafuta, hakuna keki za upako, hakuna chochote. Ni jina la inabidi tuwaambie muweze kuona tofauti. Dar es Salaam imezama kwa manabii wamewadanganya na watu wamedanganyika. Ukienda kufanya tathmini Dar es Salaam nzima, kila mtu amekunywa maji, amekunywa mafuta. Hela zake zote zimeishia huko. Amekaukiwa, hana pesa. Na watu wanafikiri Yesu anauza miujiza. Kwa Yesu ni bure. Ukikutana na mhubiri wa Yesu, mhubiri wa Mungu anayetoza hela, weka question mark. Weka alama ya kiulizo, why? Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi wahubiri tunaenda mbinguni, tuhubiri injili ya bure. Kama mtu anavyookoka bure, apone. Allah. Tunataka watu wajue, wakati Elia, wakati wa zama zile za Elia, watu wote walichukuliwa na manabii wa uongo wote. Akabaki Elia akasema, Mungu nimebaki peke yangu. Akarudi kwa Ahabu akamwambia, ili ijulikane leo Mungu ni yupi, leteni ng'ombe hapa. Achinjwe ng'ombe, ijengwe madhabahu, achinjwe ng'ombe, na Mungu yule ajibuye kwa moto awe Mungu. Elia akatokeza peke yake, akakomboa Israeli nzima.
Na leo Kanaani tutatokeza sisi. Dar es Salaam inaokolewa. Dunia inaokolewa. Ndio. Katika jina la Yesu. Aletwe ng'ombe leo. Alafu tuone nani anayejibu kwa moto. Mungu atathibitika wazi kwa njia ya maneno haya. Wewe hubiri huko maji, mimi nahubiri jina la Yesu hapa. Hakuna shida. Kila mtu afanye kazi kwa kadri alivyopewa maono. Mungu wa kweli atathibitika. Wananchi mkae muangalie Mungu yupi wa kumfuata. Zile vifungo mlivyofungwa leo tuna unlock. Tunatoka kwenye vifungo hivyo. Toka kwenye vifungo hivyo. Toka kwenye vifungo hivyo. Kutoka Kimara kapokea muujiza wake bure. Alikuwa anadhania tuko Karagwe. Tumeshaingia Dar es Salaam siku nyingi. Tunapatikana Kunduchi. Unapanda gari za kwenda Tegeta. Unashuka kituo kinaitwa JKT. Kituo cha kwanza Mbuyuni, cha pili JKT. Shuka hapo utaangazangaza kulia kwako ama kushoto, utaona kibao kimeandikwa Kanaani. Fata njia hiyo, uliza hapo kanisa la hapa liko wapi, watakuelekeza tu. Njoo uombewe bure kila Jumatano saa 9 na Jumapili asubuhi. Maombezi ni bure pase. Kumuona Askofu Robert is free of charge. Jamani, kokote uliko Kimara, kokote uliko Mloganzila, kokote uliko Kisarawe, Chanika, uko mahali Kiwalani, Yesu anaponya. Angalia Channel 10 uone watu wanaopona ni wa kwenu huko. Sio miujiza ya kusikwa hii, ni watu wa kwenu, ni watu mnaowajua. Yesu anaponya. Ukatae ukubali, Yesu bure. Amen. Dada, utalala leo kama mtoto mdogo.
Amina, amina.
Nikuombee. Watoto wako wanaitwa nani nani, niwabariki.
Watoto wangu Atanasi, Ana, Aurelia na Agnes.
Aya. Bwana asante kwa unasema unaitwa nani?
Maria.
Maria. Baraka za Bwana zimfunike, alale kama mtoto mdogo kabisa, aote ndoto za mbinguni. Majinamizi na mapepo ya hame. Kila uchawi uliowekwa kwake uame. Baraka za Bwana zimfunike, uchawi uwarudie waliomtesa. Nizamu yao kuteswa. Mkono wa Bwana umfunike kwa jina la Yesu wa Nazareth. Bwana akampe kila kilichopungua, watoto wake Aurelia, Ana na wengine wote waliowataja, uzima upenye kwenu. Mnapoangalia hapa, baraka zipenye, uchawi, nguvu za giza zishindwe. Mungu awape akili, awape uchumi, awape kufanikiwa. Imani ya mama yenu iwaokoe katika jina la Yesu.
Amen.
Enenda na uzima wako. Huyo timua mbio.